Again, catch up. This is TZ Time Online TV and I'm your boy, Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. And catch up ya leo bwana, tunakuletea Harmonize. Sasa in case you don't know kwamba Harmonize ameshajiweka wazi kwamba yeye ni hafu Mtanzania, hafu Nigeria. E bwana, hii imekuwa ya kizazi sana na kiukweli inaweza ikakushtua, inaweza kufanya ukauliza maswali mengi kwamba mwanzoni alikuwa wapi, kwa nini haikusema toka mwanzo. Lakini Harmonize tutakumbuka kwamba alikuwa na media tour Nigeria na ameweza kwenda kule, amefanya interview na kituo kikubwa na ameweza kuweka wazi kwamba yeye ni hafu Nigeria, hafu Tanzania, na uhu hafu unatokana na mama yake. Anakuambia mama yake ametokea Nigeria na ametoka kule miaka 30 iliyopita na akaweza kuingia Tanzania. Sasa anasema Harmonize alikuwa anamshuku sana mama yake na kumuuliza kwamba mbona wewe jina lako liko kama Kinigeria? Unaona, kwa muda mwingi mama yake aliweza kumficha. Sasa baada ya wiki kama kadhaa ameweza kumweleza ukweli kwamba mimi ninatokea huko Nigeria. Sasa hii ndio habari iliyopo na Harmonize ameweza kuzungumza na ameliweka wazi kabisa kwamba yeye anatokea Nigeria, means kwamba mama yake ni ana Unigeria huko. Sasa nini maoni yako na mtazamo wako ni upi? Sasa tupia maoni yako pale katika TZ Time Online TV na tueleze chochote kile, na sisi kwa haraka tutaweza kuzifikisha taarifa hizi au kuzisoma na kuweza kuziweka sawa. I'm your boy Tanda, Director Tanda in Instagram, the man of the people, by the people, for the people. Ndo nakuwa nikuletea nikikusogezea michongo yote hatari, michongo yote kwenzi konki, yani mambo yanakuwa yanaenda mukide, mambo yanakuwa yanaenda bomba kabisa. Na mchongo ni kwamba kama bado hujasubscribe TZ Time Online TV ni rahisi sana, nenda katika simu yako andika TZ Time Online TV, then angalia sehemu imeandikwa subscribe, click mara moja, nenda sehemu yenye kikengele, click mara moja. Yani zile zote exclusive interviews zinakuwa ni halali yako. Pakua, sikiliza, mambo yanakuwa yanaenda mukide, mambo yanakuwa yanaenda poa kabisa. Sasa unajua nini? Tukutane tena baadaye. Bye bye.